Oya, huyu anagongewa mlango muda wote asikiza lawa.
Oh, amboi.
Mtu mwenyewe ndio huyu hapa.
Ndio mshamba au sio?
Ndio huyu hapa. Yaani kanishenyenta, alafu pia na simu hajanipa.
Oya, simu yangu iko wapi mwanangu?
Sasa ugomvi ni simu tena? Kwani mimi si nilishakwambia? Nimekwambia simu nimeweka bondi.
Oya wewe, usitake kujifanya hujui mali uliochukua kwa mchumba hapo au sio?
Kwa hiyo mwanangu anachukulia, yani anachukulia poa, anachukulia hizo hizo, yani mke wangu umemchenyenda, si unajua zi, afu dakika za mwisho tena simu yangu wenyewe unaichenyenda au vipi? Wewe unachukulia hizo hizo, unachukulia poa au sio?
Jamani. Wewe Chagwa, mimi simu nimeshakwambia nimeweka bondi, unatakiwa utoe hela nusu na mimi nitoe hela nusu ili tukaifuata hiyo simu.
Oya, haya mboyo, ongea na wewe, unaongea na sisi.
Oya, huyu anatujua si? Wewe unachukua anatuweza sio? Tujichenge nayo.
Unanipeleka wapi?
Oya, tujichenge.
Nini bwana? Nakusema unanisukuma sukuma mbona kama hivyo bwana? Mbwela, brother Mbwela.
Vice versa. Vice versa. Vice versa.
Afadhali brother Mbwela bwana nimekuona. Ile simu bwana nilokuwekea bondi, awashikaji bwana wenyewe simu yao wameifuata. Wewe fanya mpango tutarudishia, afu mimi na wewe tutamalizana.
Sasa ile simu wewe uliniwekea bondi au umeniuzia moja kwa moja?
Mambo yashakuwa mengi kama unavyoona hivyo yani.
Sikia. Huyu simu ameniuzia. Tena ameniuzia hela ndefu tu. Na nimempa hela yake cash. Na mimi simu nimeichukua nimeenda kuuza. Mimi kawaida yangu nanunua simu mbovu na simu nzima, alafu nauza. Sijui mmenielewa?
Oh, umesikia mjomba? Nataka mazingira yangu ujue. Sichukulie chikeni ujue, au unachukulia poa.
Mwanangu wewe wa wapi wewe? Eh? Wa wapi?
Mimi wa wapi? Kama vipi? Unaona niambia kama hivi.
Wewe simu mimi nauziwa simu, mimi ndo kazi yangu nanunua simu mbovu na simu zilizokuwa nzima nauza. Au hiyo simu ilikuwa ya wizi? Ilikuwa simu ya wizi?
Simu sio ya wizi.
Sasa unaanza kuna nini sasa? Unamanganuka nini sasa, shida iko wapi?
Wasema usinitolee kodi kama hizo uje mjomba.
Mimi hapa sina simu wala sina pesa.
Ah? Nachukulia poa au sio?
Fresh tu. Kwani mwanangu wewe unasemaje? Yaani unasemaje? Unataka tuweke dau nini?
Vyovyote vinavyotaka.
Fresh tu, mimi niko fresh. Tena mimi nakwambiaje mwanangu? Wewe si msela kunya au sio bwana? Sasa sikia mwanangu. Mimi naika dau. Ndani ya dakika 5 ukipitisha ngumi moja tu kwenye mwili wangu nakupa 500,000. Na ndani ya dakika 5 kama mimi sijakuua wewe, basi mimi nakuongeza tena 500,000. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo mwanangu unachukulia, yaani unachukulia poa poa, unataka ushari au sio?
Safi tu.
Ah, safi safi au vipi? Yaani ile ile au vipi?
Asema nini mwanetu? Kaushi. Mwana mjomba atatuzidisha sisi hasira. Sisi tumchukue mtuumi wetu tukasonge naye. Au achana naye mshamba tu.
Sio mshamba, mnaniogopa nyinyi.
Vice versa, vice, vice versa, vice, vice versa, vice.
Ndio umerudi sokoni sasa hivi?
Ndio. Ndio nimetoka kuchukua vitu. Nataka niandae mboga kisha nipike ugali ili tule.
Basi sawa, twende chumbani tukaendelee pale tulipoishia.
Baba, yaani sasa hivi tu tumetoka kufanya, unataka tena?
Hii muda mrefu. Yaani kwa mapenzi yako yalivyokuwa matamu, natamani hata sekunde moja isipite kwangu mimi. Yaani umenikosha. Yaani sijui nimechelewa wapi. Umemzidi mpaka mama yako. Yaani mpaka natamani sasa Mamako ndo angekuwa wewe, wewe ungekuwa mke wangu.
Lakini sawa. Ila mi bado nina wasiwasi na madam. Isije ikawa katuruhusu kwa kututega.
Wala usijali, hata hayupo hivyo. Namuelewa vizuri sana mama yako. Ni mke wangu mimi yule.
Sawa. Basi ungesubiri kwanza nimalize kupika ili tufanye mambo kwa uhuru.
Yaani subiri tena umalize. Kwani iko chakula unachopika? Si unapika kwa ajili ya sisi tule?
Ndio.
Basi kwanza twende ukanipe, afu kirudi upike tule. Maana sio kwa mapenzi yako. Yaani nyoto 2000 ni kiboko.
Vice versa, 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 vice. Vice versa, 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 vice.
Bwana, ina maana bado unanichukia? Maana sura yako inaonyesha dhahiri una chuki kubwa dhidi yangu.
Ndio. Tena mimi nina kinyongo sana na wewe, kwa sababu wewe ndio ambao umeharibu maisha yangu. Si unajua kama nilikuwa nakupenda kuliko kitu chochote kile, na tuliahidiana vitu vingi sana, na ulisema hautaolewa na mtu yoyote zaidi yangu, na mimi nilisema sitooa mwanamke yoyote yule zaidi yako. Lakini leo umesababisha nimeenda kuoa mwanamke ambaye hana hisia na mimi, hanipendi. Yaani nilioa tu ili mradi tu kukamilisha ile jambo la ndoa.
Nafikiri ukiongelea ndoa, hata kwa upande wangu mimi inanitesa. Na unajua dhahiri kiasi gani nakupenda, na nitaendelea kukupenda daima. Masuala ya ndoa kwamba wewe kuoa au mimi kuolewa ni mipango tu ya wazazi. Sio kwamba mimi nilitaka kuolewa na yule mtu. Simpendi, sina hisia naye, sina chochote Mbwela. Mimi nakupenda wewe. Lakini nashangaa hunipi nafasi ya kuzungumza na wewe, ukiniona unanikasirikia, yani kwamba umekuwa kama adui hivi. Ina maana umesahau kuwa wewe ndio ulikuwa mwanaume wa kwanza kwangu. Umenifundisha kila kitu. Nilikuwa sijui mapenzi. Nilikuwa sijui mapenzi ni nini Mbwela. Wewe ndio ulinifunza kila kitu. Lakini bado unaniletea chuki.
Sawa, wewe si umekubali kuolewa? Si una mume na mimi sina mke. Basi kila mmoja aishi katika madhila yake. Mimi nina madhila ya ndoa yangu na wewe unaishi kwenye madhila ya ndoa yako. Kwa hiyo tuyaache tu hayo.
Mimi nakupenda. Na kama wewe bado unanipenda kama mimi ninavyokupenda, basi rudisha haya mahusiano yetu. Mimi sitojali kuwa wewe umeoa au mimi nimeolewa. Nikirudi nyumbani nitakuwa nina mume na wewe ukirudi kwako utakuwa una mke. Ila tukikutana mimi na wewe ni wapenzi.
Kama ungekuwa umeniambia hivyo toka mwanzo, basi wala mimi na wewe tusingechukiana. Yaani nisingeweka kinyongo katika moyo wangu. Hilo jambo ungeniambia mapema sana kwamba wewe unaolewa alafu utakuwa unakuja kwangu, na mimi naoa alafu nitakuwa nakuja kwako. Basi sawa, turudishe mahusiano yetu, kwa sababu mimi nakupenda na wewe unanipenda.
Sawa. Mimi nilimwaga mume wangu kuwa anatoka na sirudi nyumbani kabisa. Ila nilikuwa sina sehemu yoyote ya kwenda. Lengo langu lilikuwa nikatafute janaume lolote lile. Yaani usiku wa leo nikeshe nalo. Linipe raha zote, kifupi linifurahishe. Ila kwa kuwa nimekutana na wewe kipenzi changu, na imani leo nitaenjoy. Si unajua tena nimemiss mambo yako. Wala ukiwaga kwenye bedi huwa uchekeshi kabisa. Huwa napaki hisia kabisa. Ah, yani Mbwela, unajua kunikosha.
Ah, kumbe ni hilo. Ah, unajua umekuja siku nzuri.
Kwa sababu hata na mimi ujue Tamara, na wiki sasa, yani kichupa kimejaa na mbaya zaidi, mwisho leo mke wangu eti anadiriki kutoa pesa eti mimi nikanunue malaya, kwamba eti yeye amechoka, yani hana hisia na mimi kabisa. Lakini kwa sababu umetokea, naamini kila kitu kitaisha.
Basi sawa. Bwana nimemisi.
Basi tutafute chimbo, basi twende tukajichimbie.
Nyie mnakaa hapo tu mnajibanabana, simuoani.
We mtoto umetumwa eh? Kwanza nani ambaye amekwambia hayo maneno kwamba ukiona watu wazima sehemu wanakaa wanazungumza na wewe unaenda kukaa hapo hapo bila kusalimia? Nani amekwambia hayo maneno?
Mi sio mtoto, mi ni mkubwa, najua baya na zuri.
Kwani wewe unanijua mimi? Unajua kama nina mke na huyu unajua kama huyu ana mume?
Mbona mi najua vingi? Wewe una mke na wewe una mume. Wewe si mwache mke na mwache mume, simuoani?
Kwa hiyo unajua kama kabisa kama huyu ananipenda na mimi nampenda, si ndio?
Ndiyo, tena mnapendana sana tu.
Mtoto umetumwa nini? Hebu toka kwanza. Ondoka. Kwa watu wazima kwanza huo unasalimia na huo unaongea pointi hapa. Huyu mtoto kweli au malaika ametumwa na Mungu?
Unaanza po na habari zako. Hebu tuwai bwana, mimi nimekumisi mwenzio.
Vai se vai só vai se vai se vai só vai se. Vai se vai só vai se vai se vai só vai se vai se vai só vai se vai se vai só vai se.
Kachumbani,
Abe kaka.
bila shaka unajua kipi kilichokuleta katika huu mji na unajua kwa nini umetoka kijijini kuja kwenye mji.
Ndiyo najua kaka, na dhamira yangu iko pale pale kama mlivyokusudia, na nimeahidi nitafanya kila kitu ili mradi nije nisaidie kijiji changu.
Wewe ndiye msichana mteule katika kijiji chetu, na najua mji una vitu vingi sana, na pia naelewa tumekupa kazi ngumu sana, kwa sababu kuja kuitafuta elimu hali ya kuwa umri wako umeshapita ni ngumu sana. Hautakiwi kuumiza watoto wa watu wala kuhujumu mtu yoyote, na tumekupa nguvu hizo ili upate kusoma elimu zote, iwe darasa la kwanza mpaka kidato.
Lakini pia huku kuna wanyonge na wanahitaji msaada kupitia nguvu mlizonipa.
Hivyo kuwa makini. Nikutakie kazi njema.
Vai se vai só vai se vai se vai só vai se. Vai se vai só vai se vai se vai só vai se vai se vai só vai se vai se vai só vai se.
Hii kwani mimi niko wapi? Kwani leo mimi nilienda shule kweli?
Vai se vai só vai se vai se vai só vai se. Vai se vai só vai se vai se vai só vai se.
Haya, wewe vipi hapa nje saizi? Ndani upajui au?
Ah, Bwana mimi nimechoka, nimeamua tu nikae nje nipunge upepo.
Umechoka. Ah, leo umesoma nini na nini?
Hata sijaelewa, yaani navurugwa mama kweli tena navurugwa.
Yaani uelewi umesoma nini? Unataka kuniambia leo hujaenda shule?
Mama sielewi kama nimeenda shule wala sijaenda.
Kadogo. Kadogo. Kadogo na kuita mara tatu mtoto. Usinichanganye. Kuna kuelekea na kurudisha kwa baba yako. Manake mziki unichanganye, maisha yanichanganye, na wewe unichanganye, mtoto utaniua na kurudisha kwa baba yako.
Sasa mama, narudisha kwa baba. Sasa kwa baba imekujaje? Mimi nishakwambia sijielewi. Afu ndio kunirudisha kwa baba. Hiyo naona vipi?
Afu nisikilize. Ingia ndani ukabadilishe hizo nguo, tukakae jikoni pale tupike. Hakuna kukupikia.
Nimeshachoka na haya mateso, nimeshachoka na hali ya dunia, nimeshachoka na haya mateso, nimeshachoka, nimeshachoka, nimeshachoka na hali ya dunia, nimeshachoka, nimeshachoka, nimeshachoka na haya mateso.
Gamba. Gamba. Mena. Mena. Vipi kuhusiana na kazini? Hauendi leo?
Ah, naenda mke wangu. Kwani vipi?
Unaenda? Unafikiri saa hizi ni saa ngapi?
Hapana, sijajua ni muda gani.
Ni saa 4 asubuhi sasa. Kazini unaenda saa ngapi?
He, kumbe nimechelewa. Lakini usijali mke wangu, naenda.
Unaenda saa ngapi? Au sio dada ya kazi imekusaurisha kabisa? Mena, vipi hajakuumiza? Maana jana ulikuwa uhitaji kabisa. Ila leo narudi, nimekuta umelala kifuani kwa mume wangu.
Hapana madam, hajaniumiza ila bado nilikuwa sijazoea.
Karibu katika himaya ya kikubwa mdogo wangu. Utazoea tu kidogo kidogo. Hata mimi mara ya kwanza nilikuwa kama wewe. Nafunga ndoa na huyu mwanaume nilikuwa na miaka 18. Hata umri wako ni mkubwa. Na alinikuta bado msichana kabisa. Ila taratibu taratibu nilianza kuzoea. Hivyo utazoea tu na imani. Ila nashukuru sana, maana naona umemridhisha kabisa mume wangu. Pia hata wewe inaonekana umeenjoy tena sana tu. Ila sawa, unaweza kwenda kufanya kazi zako.
Sawa madam.
Vipi? Unaweza kwenda kujiandaa uende kazini? Haujalizika na mimi nije hapo?
Na wewe tena mke wangu? Hapana, nimeridhika. Watoto 2000 hawa. Maana wanasifika, wanajua mapenzi ni fundi. Na kwa kazi niloiona hapa, kiukweli nimeamini watoto 2000 ni kiboko. Maana nakumbuka kipindi kile ambacho nilichokuja kwenu kuja kukuchumbia. Ulikuwa na umri kama ule na shughuli nilikuwa naikuta ndani humo. Kiboko. Kiukweli kifupi nimeenjoy mke wangu.
Sawa mume wangu.
Kama umeridhika, mimi ndo navyopenda. Maana na enjoy sana nikikuona ukiwa una furaha. Ndio maana mara nyingi huwa nakuacha ufanye unachojisikia. Kajiandae uwahi kazini sasa.
Basi haina shida mke wangu.
Sawa.
Pina. Pina. Pina, hebu amka bwana.
Vipi?
Muda umeenda sana sasa hivi ni saa 3 hii. Mume huenda kaa na kutafuta huko. Hebu fanya ujiandae uende nyumbani kwako.
Achana na huyo mwanaume. Wala usimwaze. Alafu afadhali ulivyoniamsha.
Sawa, hamna shida bwana.
Vice versa, vice, vice versa, vice, vice versa, vice, vice versa, vice. Vice versa, vice versa, vice versa. Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa,